Breez Online TV, the world comes to you.
Hivi unavyoona hali ya mahusiano yako ikoje na mzazi mwenzako?
Jamani, hayo maswali mbona mnayapenda sana?
Kwa sababu hatukupati tena,
Hapana, mimi napatikana.
labda pengine mnawasiliana sasa hivi au ipo kimya, mpo kimya tu kwa sababu kila mmoja yuko na shughuli zake?
Mimi nafikiri issue inajieleza kabisa, haina haja hata kuelezea. Yeah, alafu it's not the right time sasa hivi. Ukifika muda mwafaka nitaongea kila kitu, but now tuishie tu kwenye products. Naomba mzipokee product zangu kwa uzuri kabisa, mnisupport. Yes.
Vipi unapomwona mzazi mwenzio yuko na mahusiano, pengine kama kuna kunyapia nyapia mahusiano mengine, wewe hilo unalichukuliaje? Unahisi kwamba pengine ndoto zenu zinafia hapo au kuna
Sijawahi kumuona mzazi mwenzangu ana mahusiano na mtu yoyote, ndio maana nasema siwezi kulizungumzia hili kwa sasa hivi.
anapotaka kumuona mtoto unaenda wewe au anakuja yeye nyumbani?
Hapana, yani hivyo vitu ni havipo, lakini siwezi kuzungumzia kwa sasa hivi. Leo nimekuja tu jamani kutambulisha product yangu, mnisupport, mnipokee, yeah, as a new ambassador in town.
Okay, fine. Ulishawahi kusema katika moja ya interview ulizowahi kufanya kuwa Tanasha na Mobeto ni marafiki zako, lakini hatukukuona kwenye 40, au ni kwa sababu ya Rayvanny?
Hapana. Sipendi kuzungumzia sana maisha ya watu, lakini mimi mbona naendaga kwenye shughuli nyingi sana. Imetokea tu hata Tanasha mwenyewe niliongea naye anajua. Ni kuna vitu tu vilikuwa vimetokea hapo katikati, nilikuwa busy na hizi products, kwa hiyo nilishindwa kuparticipate sehemu mbili zote mbili, yani huku kuna nitaka, huku kuna nitaka, nikaona ni best sana huku, but tuliongea. Yeah.
Tukirudi kwenye upande wa product, mara nyingi sana tunaonaga product zinaweza zikaanza, mfano kama wewe umeanzisha sasa hivi itachukua labda time ya mwaka mmoja, nusu mwaka, inapotea. Hata kama zilikopo za kwanza labda zitauzika, zitaisha, hazitaendelea tena. Kwa upande wako iko?
Kwa upande wangu hicho kitu kwenye hii kampuni yetu hakipo. Hizi products zitaendelea kuwepo na zitaendelea kuwepo na zitaendelea kuwepo. Yeah, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Lakini pia kwenye upande wa kwenda kurudisha kwenye jamii, tunaonaga inakuwaga kama mzai, wanachukua vitu vidogo vidogo. Kuna baadhi ya wasanii na ma celebrity wengine wakubwa wakubwa tunaochukua vitu baadhi, wanadili sana na watoto, ambaye iwe mtoto tajiri wa maskini lazima ataenda atachukua. Wanakusanya watoto, zinapigwa picha pale, inapita. Kwa upande wako ikoje?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi si mtu wa hivyo. Mimi ni mtu ambaye huwa kwanza nikimuona mtu mwenye tatizo inaniuma sana. Mimi napenda sana kutembelea watoto yatima. Sometimes naweza nikaenda hata bila kamera au kitu chochote. Naenda tu mwenyewe nafanya msaada na nini na nini na nini. Ukiachana na hii tu products, mimi kurudisha kwenye jamii nitarudisha, nitakuwa natembea mashuleni, nitakuwa natembelea mahospitalini kwa lengo la watoto wenye matatizo, kwa sababu wako kule, lakini unakuta sometimes mzazi wake anakosa hata pesa, maskini ya Mungu, ya kumnunulia labda Pampers, wanafunga kanga na nini, so mimi nitakuwa mkombozi wao. Yeah. Na kingine after this, nitatafuta wakina mama kama 10 hivi, sina uwezo sana, lakini nitatafuta wakina mama ambao hawajiwezi kama 10 au 20, nitawapatia mitaji japo sio mikubwa kwa uwezo wangu mimi. Yeah, nitafanya hivyo. Nahitaji kuwa mkombozi japo sina uwezo sana, lakini kwa kile kidogo nilicho nacho nitagawana na ambao hawana, ili wenyewe wafike angalau malengo yao. Unajua hata ukiwa na 100,000 kimpa mama ambaye hana pesa, hana kazi, kimpa hata shilingi 20,000, akiuza hata mboga za majani, anakuwa anapata pesa ya kuwalisha watoto wake nyumbani. Kwa usijione kama una 100,000 huwezi kusaidia mtu. No, hata kama una 100,000 unaweza ukamsaidia mtu kwa 10,000 na akaja akaipata 100,000, pengine akakuzidi na wewe, akakurudishia fadhila zako wakati ambao wewe unahitaji msaada. So kusaidia ni kitu kizuri sana, haijalishi kwamba wewe ni tajiri ama ni nini, ili mradi Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo ambao unaweza kumsaidia au kumshika mkono mtu mwingine. Kwa hiyo ni bora ufanye hivyo mapema. Yeah.
Tukirudi kwa hapa Dar es Salaam, niseme hii product yako special kwa ajili ya Dar es Salaam tu au mikoa yote ya Tanzania?
No, hii product ni kwa ajili ya Tanzania nzima, inapatikana madukani yote, inapatikana mikoa yote.
Tutaanza kufanya tour hivi karibuni. Sitataja ni lini siku maalum kwa sababu bado hatujapanga, lakini hivi karibuni tutaanza kufanya tour. Yeah.
Na kwa mataifa ya karibu hapa nchi jirani?
Hata Kenya zitafika, hata Uganda zitafika. Yeah.
Aha, turudi kwenye upande wa ajira. Umewish labda kuja, kwa sababu hii ni kampuni kubwa najua, kuchukua baadhi ya watu ile watatu kwa ajili ya kuendelea kuwapa ajira kwenye ofisi yako?
Kabisa. Watapatikana soon. Pia nitatangaza wadada ambao wanaweza au wakaka ambao wanaweza wenye sifa fulani ili waweze kufanya kazi na mimi. Yeah.
Aha. Tukirudi upande wa pili kwa kutupa hey. Tunaonaga mara nyingi sana wa yani video vixen, lakini pia ma stylish na nini wanakuaga wakifanya mambo yao wanakuja kumalizia kwenye upande wa kuimba. Rafiki yako Officialini anafanya mziki, umesha kufeel labda ukaingia studio na kutengeneza ngoma?
Hapana, mimi niko tofauti kidogo. Halafu ni kucollect. Mimi sio video vixen. Nilifanya kwa ajili ya kumsaidia mume wangu.
Nilikupa mifano.
Yeah. Ulinipa mifano lakini siwezi kuingia kwenye mziki kwa sababu sio fani yangu.
Sure.
Yeah, sure, sio fani yangu na wala sitamani na wala hata sina motisha yoyote kwa kuhusiana na kuingia kwenye mziki.
Ukimgusia
Umesema unapenda sana fashion. Ni fashionista gani ambaye anakuvutia sana hapa Tanzania ambaye alikuinspire mpaka ukaamua kuingia kwenye fashion?
Wapo wengi, kuna kina Wema Sepetu, kuna kina Lulu, kuna kina, wapo wengi ambao siwezi kuwataja. Kuna wengi sana mastaa hapa Bongo ambao wanafanya vizuri, wanapendeza, walikuwa wakiniinspire sana kipindi niko shule. Nilikuwa natamani nikiwa mkubwa niwe kama Wema, ama nikiwa mkubwa niwe kama Lulu, au nikiwa mkubwa niwe kama fulani, unaelewa. Kwa hiyo, yeah, wapo wengi ambao wanani-inspire.
si tumekujua kutokana na kuwa na mahusiano na Rayvanny ile for the first time, si ndio?
Swali,
Yes.
Baada ya hapo tukaja tukakuona uko karibu zaidi na rafiki yako Officialini. Hatujawahi kuona na ushikaji tena. Officialini saizi kama nguvu zimepungua hivi kwake au part 9 na nini. Sasa hivi hapa rafiki yako kabisa ni nani official ambaye uko naye?
Naweza nikasema sasa hivi mimi ni mtu ambaye labda niseme kwa sababu nililelewa kwenye familia ambayo sijui nielezaje, lakini mimi huwezi amini kwenye maisha yangu sijawahi kuwa na rafiki zaidi ya ndugu zangu. Irene tulikutana, ndio, she was my friend, lakini for now she's busy with her things na mimi I'm busy with my things. Ukizingatia mimi nina familia na yeye yuko na maisha yake tofauti. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa sehemu moja tukacope. Yeye ana vitu vyake na mimi nina vitu vyangu. When it comes to family, family first. Na kwa sasa hivi I don't have any friends. My friend is money. Yeah.
Kwa nini umemtoa sasa?
kuna moja
Sijamtoa, lakini ni kutokana na majukumu nilionayo sasa hivi, sina ule muda wa kupigiana simu. Let's go there. Tutakutana kwenye parts kama tumepangiwa kukutana hapo, then after that everyone ataendelea na maisha yake.
interview ulisema huwezi kuachana na Rayvanny, lakini leo umeshindwa kutuweka wazi kwamba mmeachana au vipi?
Narudia tena kwamba siko tayari kuongelea hivyo vitu kwa leo, lakini the time is coming, nitaongea kila kitu na everything kitajulikana. Yeah.
Kwa stori za chini chini tulipata taarifa kwamba we ni mtu unaotokea Tanga, si ndio?
Yes.
Una wish labda kufanya chochote kwa ajili ya mkoa wako maybe?
Kabisa, kwanza kabisa the first trip itakuwa Tanga.
Aha. Labda utugusie kutoka kuna vitu gani mkati?
Kutakuwa kuna vitu vingi, tutakuwa tutaenda na pad, tutaenda na diapers, tutatembelea kwenye mahospitali, tutatembelea kwenye mashule, lakini pia tutachagua wanafunzi kadhaa ambao labda wanafanya vizuri pale shuleni. Tutatoa budget kidogo kwenye kampuni yetu, tutaenda nao labda kuenjoy let's say Lushoto kule kwenye misitu ya Lushoto. As for Arusha pia tutafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni tour ambayo ina vitu vingi. Yeah, naweza nikasema hivyo.
Inaweza kuwa kuna baadhi ya watu wanakuona Favour si mwanamke wake wa Rayvanny tu, lakini hawajui dream yako. Una wish kuja kufanya kitu gani mbeleni kwenye maisha yako baadaye?
My dream ni kuwa mfanyabiashara mkubwa sana.
Upande gani?
Yani mfanyabiashara mkubwa sana Tanzania. Yeah.
Ulivyoshiriki kwenye video ya Rayvanny ni kitu gani kilikuwa kinakusukuma? Ulikuwa na wivu sana ukiona ma video vixen wanakuwa karibu na mzazi mwenzio au ni kitu gani?
No, sikuwa hivyo, lakini ilinibidi kwa sababu kuna party ilikuwa inanihitaji na mimi nilikuwa sina budi kufanya.
Ile staili ya mtoto ile ya nywele, juzi Rayvanny pia ameweza kufanya. Wewe ulimfanyia mtoto au Rayvanny mwenyewe ndo alimfanyia mtoto?
Jamani, yani for now my family labda tuweke pembeni kidogo.
Staili ya nywele tu tunazungumzia.
Staili ya nywele ni kama ulivyomuona Jai.
Mimi naomba nifahamu kwamba alimpeleka saluni Rayvanny au wewe?
Mimi ni mama mtoto na mwandaa mwanangu aweze kwenda shuleni akiwa smart. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Yeah. Utamwona leo na style hii, kesho nitambadilisha style hii. Kwa mimi nina participate kwa mtoto wangu sana kwa sababu ni mtoto wangu. Naruhusiwa kufanya awe kumfanya awe na look nzuri muda wote.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, naomba support yenu sana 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 kwenye mambo yangu haya. Yeah, kwenye hizi products za Amurat Pad pamoja na Choice Baby Diapers.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.